We are on.
Ingilia ile side, ingilia ile side, mimi niingilie hii side.
Stop. Right out. 1 point. Team Raiders, defender out. 5, 4. Right out. Right out. Cheki hapa baba. Upate kukazi. Out. Unakuja nikuambie ni utoke. 2 points. Wewe umemshika toka nje nisikuambie. 1 point. Team Raiders, defend out. Super tackle. Rudi. Nani arudi Joshua? Super tackle. Stop. Red out. 1 point, team defenders. Hiyo ni red ya mwisho. Red alafu stop. Hiyo ni ya mwisho.
Tumemaliza.
Stop. Red out. Stop. Hakuna. Roga, roga.
Sawa.
Naam, nafikiri tumeona mengi Hassan. Tumeona mengi mazuri. Sasa tuweze kupata kongole sana mwanzo kwa kuweza kutuwakilisha kama taifa na kuweza kuchukua nafasi ya pili katika mashindano yale ya dunia, na nimeweza kuona kwa nini wanajituma zaidi.
Mengi mazito.
Unajua wengi wanajua tu kabaddi, lakini hawajajua hasa mchezo unachezwa vipi. Labda kwa kifupi tu, kwa haraka, kabla tuweze kuzungumza kuhusu ushindi wenu wa namba pili katika kombe la dunia, tuzungumze tu kuhusu kile ambacho Wakenya wameweza kuona.
Kwa majina naitwa John Karuga Muremwa. Mi ndio nilienda nao maboys kama head coach wao. So chenye Wakenya wameona, naweza sema like Maboys wame represent Kabaddi fiti. Tulienda Kish Iran na tumerudi na silver, na haikuwa rahisi. Mchezo ulikuwa mgumu, lakini maboys wame represent fiti na naweza sema Wakenya wamefurahi kurudi na hiyo silver. Haikuwa rahisi.
Si mchezo, na bila shaka tunawapa kongole kwa kuweza kuwakilisha taifa hili na kuweza kupepea bendera juu zaidi.
Shukrani.
Lakini kwanza kabisa tuanzie na uga huu ambao tunauona hapa. Kuna mistari mitatu ama mitatu kama sijakosea. Inamaanisha nini hii mistari? Na tulikuwa tunaona kuna mtu anakuja anagusa mtu na anaelekea pale. Ni nini haswa kilichokuwa kinaendelea katika uga huu?
So cha mwanzo, kabaddi ni mchezo interesting sana. Hapa kuna mistari mitatu. Huyo wa mwanzo hapa unaitwa bonus line, wa pili unaitwa successful line, wa tatu huko ni center line. So mwanzo raider akikuja hapa ndani, huu ni uwanja nusu, kuna uwanja mwingine kama huu upande ule mwingine, so side ya opponent. So kwa sasa juu tuwezi itoshea, tumetumia tu half field, eh? So raider akitoka upande ule, tuseme ametoka field A akuje field B, kuna madefenders wanakuanga wasaba hapa,
Kwa hiyo wale ambao wameshikana mikono huwa ni defenders.
hao wanaitwa defenders na wako hapa kuzuia hii bonus, mtu asichukue. Mtu anachukua bonus, unakanyanga hapa ndani alafu unainua. Referee atakupea, anapeananga hiyo point, inakuwa point moja. Na pia hii inaitwa successful line. Successful line kazi yake ni ukikuja hapa kama raider, ukitoka ule upande mwingine ukanyange hapa alafu kisha uinue mguu, ni kumaanisha umeanza raid yako na umeonyesha referee tayari unaanza kuraid. Kuraid ni ile harakati ya kutafuta points. Yes.
Na nimeona kuna mtu kama watu watatu wanapokuwa wanazunguka, kuna mmoja anajaribu ukishika ndio point.
Tufanye tu kwa kifupi. Huyu ni defender mmoja, wa pili, wa tatu. Sasa mimi nikiwa raider najaribu kushika huyu, nao hawa wananicover nisishike huyu, unaona, sababu nikienda tu kumshika huyu au hata nizuia, unaona. Alafu kisha mimi nikikuja hapa alafu nishike huyu alafu niweze kuvuka kwetu bila kushikwa, hiyo ni point moja.
Hiyo ni point.
Point inapeanangwa kulingana na watu wenye wamekushika.
Na songeni hivi ndio tuweze kuonekana vizuri. Na kuna wakati raider anapokuja kama atakushikwa, anapozuiliwa, anawania kufikishwa kwa red. Hiyo ni nini nayo? Kwa sababu naona kama wanajaribu, yeye hataki kwenda kule na wanajaribu kuweza kufikisha hiyo side.
Ma defenders kazi yao, raider akiingia hapa ndani, ye aim yake ni kupata point, kupea timu yake point moja ama mbili ama tatu zenye zitawezekana. Nao ma defenders kazi yao ni kuzuia in case apate point, aguze mtu ama hata touch yote ya mguu asiweze kuvuka kile kisari cha katikati. Sasa ndio maana unaona akishashika yeye anaharakisha kwenda kwenye kile kisari cha kati, nao wanamzuia wakimrusha huku nje.
Na yeye anaharakisha.
Hii unaona hapa ya rangi nyekundu, hii tunaiita lobby. Lobby inatumika kama ile extension ya field wakati tuseme raider amepata point, na akishapata point anaweza ingia hapa ndani atumie hiki kistari kuelekea kwenye kistari cha katikati pale.
Na faul hapa zinachezwaje? Sisi tumezoea boli, ukipigwa kiatu umeanguka, ukishika mkono umeanguka. Hapa ndo mtu afanye makosa, ni kwamba huwa ni nini?
Sasa katika mchezo wote ule, si kabaddi peke yake, kuna zile fouls, but kwa kabaddi ni different. Kunazo fouls, fouls ni kadhaa, na ni si sana sana, hazipatikani sana sana. Tunaweza sema like foul ni kama ile bad intention, eh? Unaenda kumkick hivi ni kama mnapigana, hiyo ni foul. Utapewa either green card, yellow card. Referee hapa anajua hizo rules. Anaitwa Mr. Pewasi, alituwakilisha huko vizuri sana. Yes.
Mr. Pewasi pia tulikuwa tumkabidhi mic atueleze tu hizo fault ama faults ambazo zinakuwa katika uwanja huu. Labda utueleze tu sheria na masharti.
Katika kabaddi ni kama vile umeambiwa kuna pia sheria na hizo faults. Kwa kabaddi faults zile zinapatikana, kuna vile unajua ni game of contact.
Despite kuwa na contact, kuna zile vitu fai kufanya. Hauruhusiwi kushika mtu shati. Tuseme like huyu ni raider, amejaribu kunihepa nikamshika nikamvuta hivi. Hiyo itakuwa ni foul. Kuna kunyongana. Haufai kunyonga mtu. Amefika hapa kwa hii mstari akajaribu kucross ili apate point. Wewe ukaona huwezi mfikia, ukaenda
Mtega.
ukamstep na ukamkanyaga na mguu. Hiyo ni foul. Pia uruhusiwi unajua hii vile nini unaweza finya mtu sasa hutaki ang'ang'ane. Unaweza mpiga ngumi. Hizo ni zile foul. Sasa kwa kabadi kuna zile kadi, kuna green card, kuna yellow card na kuna red card. Nikupea green, hiyo ni warning. Na kuonyesha kile kitendo umefanya kifai, haufai kurudia. But ukiona huwezi sikia urudie, nitakupatia yellow, na nikupatia yellow, yellow inamaanisha unaambiwa uende ukae nje dakika 2. Nikupatia yellow unaenda nje dakika 2, dakika 2 ikiisha unarudi. Na tuseme like tuko kwa mchezo, ukafanya ile foul, siwezi kupatia yellow na siwezi kupatia green, nikakupatia red. Hiyo red kumaanisha wewe katika hiyo mchezo yako na hiyo mchezo imeisha. Hata kama ilikuwa ni tournament na ni game ya kwanza, hivyo ndio utaicheza tena mpaka tournament iishe.
Hautacheza mpaka tournament.
Kwa hiyo ukipata red card unakaa nje tournament nzima.
Unakaa nje wa kabisa kabisa, utakuwa hata ukikuja game unakaa kule kwenye terraces unaangalia game, huruhusiwi kurudi tena mpaka next tournament.
Na mabinti ushiriki, maanake hapa naona.
Kabadi ni game ya wanawake na wanaume, na kuna timu ya mabinti na kuna ligi yao pia. Yeah, so from umri mdogo mpaka umri mkubwa wote wanaume na wanawake.
Na labda pengine kama nyinyi, maanake mmesafiri na mimi najua kwamba sio rahisi, mnapitia ngumu, lakini kwa sababu mnapenda taifa mnajituma zaidi. Mnadhani ni kitu gani ambacho kikifanyika itakuwa na wakati rahisi sana nyinyi kuweza kufanya mchezo wenu vizuri kwa bidii na kila kitu? Kama taifa nadhani ni vitu gani? Maanake tumeona wakati mwingine picha ambazo si nzuri, mnajisaidia lakini hampati support zaidi na bado mmekuwa namba 2.
Kwa kweli.
Nini mkifanya mnadhani kwamba hii Kenya itatambulika na kabadi kama vile inatambulika na soka, riadha na michezo mingine?
Ya, unajua kwa mchezo yote kuna hiyo motisha. Hii mchezo ni ngumu, kila kitu ni ngumu, watu wanajitolea, anakuja zoezi, anafanya vile anavyoweza. Hii mchezo ni ngumu sana. So kama kuna motisha kidogo, inapatia pia mchezaji, anajua nikitoka kule nitapata chakula. Unajua hapa huwezi kucheza hivi alafu ende nyumbani ukose chakula. So unaona venye juzi serikali imesaidia, umeona venye vijana wameperform. So kama support kama hizo zinaweza kuwa, mtu anatulia, wamesafiri, wamepata kama pesa imeingia kwenye akaunti, mtu anajua akirudi nyumbani akona kitu. Wengi wao hapa nikitoka nao safari saa zingine wao huvua nguo kwa ndege before atoke nje, hataki mtu ajue alienda kucheza huko. But sasa hivi wamekuwa proud, at least hataki hata kutoa nguo kwa mwili because nguo imenunuliwa na Ministry of Sport na pia pesa amelipwa iko kwenye akaunti, ako na kitu ya kuelezea mtu. So sports ni nyingi Kenya, but sisi wote tuwataka, but serikali ikitafuta tu namna ya kupatia kidogo kidogo kila mtu tuweze, tutasonga mbele.
Tutasonga.
Siwe ni mtu mmoja anapewa, watu wengine wapati.
Na
Because hizi sport ndogo pia na nini Kenya sasa hii tumekuwa huko, bendera ya Kenya imekuwa ikiimbwa national anthem kila siku. Tumekuwa hata na ambassador wetu amekuja kutupatia support hizo siku zote. Imekuwa kitu nzuri, na hata huko nje watu wameheshimu Kenya sana, wameona ambassador anaweza toka state nyingine kuja hapo. So Wakenya tukishirikiana hivyo pamoja, itakuwa nzuri zaidi.
Kuweza kuendelea. Tena labda tuzungumze na bingwa ambaye anacheza kabadi kimataifa, labda ukichukua.
Nani, tuko hapo pia na Victor Obiero, alikuwa captain na pia yeye anacheza professional kabadi kule India.
Naam, labda pengine utueleze Obiero, matunda ya mchezo, maana unacheza nyumbani na pia unatafuta unga huko nje. Uweze kutuambia umefaidika vipi na una ushauri vipi kwa vijana ambao wangependa kujiunga na kabadi.
Okay, nashukuru sana kufika hapa. Naitwa Victor Obiero, mimi ndo nilikuwa captain wa junior players. Mwanzo mimi nilikuwa nacheza football, siku nilikuwa nacheza soka, ndio nikaweza kuungana na kabadi.
Ila tu mic
Wewe soka huko mzuri, uko na utaki uharibu jina.
Nikaweza kuungana na kabadi. Si soka ilikuwa mzuri, soka ilikuwa mzuri sana. Brother yangu pia anacheza international, so mimi nilimfuata, nilikuwa nacheza soka, nilikuwa goalkeeper. So wakati nilipata kujiunga na kabadi, ilikuwa na balance. Asubuhi nacheza kabadi, jioni nacheza soka. Lakini nilipopata chance ya kucheza my first international match, In Dubai. Nikaona kumbe hapa naweza safiri. Acha niweke soka kando kidogo ni focus na kabadi. Na kabadi kwa sababu kabadi imenitoa nje.
Kabadi.
Vijana huko nje naweza sema sports ni nyingi. Kuna kabadi. Kabadi pia nilianza tu kimchezo, nilisema hii ni nini, acha nijaribu tu, maybe hii inaweza kuwa mlango wangu. Yeah, inaweza nifungulia njia. Na kweli ilinifungulia njia.
Labda tofauti ya jinsi uko India unavyoona kabadi inavyochukuliwa India na Kenya, vitu gani tunaweza sisi tukachukua kutoka India na tukafanya kabadi kwa mchezo mzuri hapa nchini Kenya?
Okay, India ni kabadi ni sport ya India. India ukitembea tu hivi kwa street uliza hata mtoto mdogo kabadi, unajua kabadi ni kama unamtusi. Ni kama unamtusi.
Kwa sababu tayari atakuwa anajua.
Kabadi imejulikana huko. Hata Kenya pia kabadi imeanza kuwa popular, at least watu wanajua kabadi. Kitu tunaweza chukua huko India, as in ma tournament zikuwe nyingi. Kabadi huko India unapata tournament inaisha leo, unamaliza leo tena imeanza Kisumu, Kisumu imeisha tena hivyo hivyo. Tukiwa na ma tournaments kadhaa at least tunaweza kupata more players na itakuwa next time tulitata gold.
Mpaka gold na
Bila shaka ni matumaini yetu kwamba mtakuwa mnatuletea gold next time.
Kweli kweli.
Na mpenzi mtazamaji,
labda umwambie atupeleke mapumziko kwa Kihindi.
labda utuambie
Mwambie tunachukua mapumziko mafupi, tutarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.
take your break na Kihindi.
Kwa hii kamera kwa Kihindi, zungumza kwa huyu jamaa, utuambie kwamba hii ni timu ya kabadi, tuko na SemaNaCitizen, nachukua mapumziko mafupi, tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Na Kihindi.
Zungumza na hiyo kamera. Twende kazi mzee wangu.
Ram Ram. Ramashkar. Okay. Tuenda mapumziko. Turudi kwa muda usiokuwa mrefu. Stay tuned.